Hi guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa majina naitwa Witness. Kama ni mgeni, karibu sana. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Yes, na leo nataka kwenda kuongelea kuhusiana na mchakato wa visa, mambo ya VFS, vigezo vya kupata visa ni vipi? Kwa sababu video za visa mara nyingi nimekuwa nikifanya kwa lugha ya Kiingereza. Kuna mtu ameniomba niweze kufanya kwa Kiswahili na nikaona kweli ni muhimu sana kufanya mahitaji ya visa kwa lugha ya Kiswahili. So let's get started na usiondoke. Kwa hiyo sasa, kwanza kabisa unapokuwa unaomba visa inategemeana. Kuna visa za aina mbalimbali, umeona? Kwa hiyo inategemeana unapanga kusafiri kwenda nchi gani, au kama ni Ulaya, kama ni Marekani, kwa dhumuni gani, umeona? Kuna visa ya utalii, visa ya utalii hii inaitwa tourist visa, umeona? Visa ya utalii. Kuna visa ya pili, visa ya kusoma, student visa. Kuna visa ya tatu ya kufanya kazi, work visa. Kuna visa nyingine ya inaitwa visiting visa. Hii visa ya kwenda kutembea, kuweza kumtembelea rafiki yako, familia yako au mtu wako wa karibu. Umeona? Yes, family visa. Hiyo family sasa ni residence permit hapo unaweza ukaipata labda umeolewa na mtu ambayo umeolewa labda tuseme na mzungu, umeona, hiyo unapata ni family visa. Kwa hiyo kuna visa za aina mbalimbali, inategemeana tu sasa na wewe unaenda nje kufanya nini, umeona? Yes. Kwa hiyo hatua ya kwanza unapokuwa unataka kuomba visa, unatakiwa ujue kwamba unaomba visa ya aina gani sasa kati ya hizo, ili uweze kujua vigezo vya hiyo visa yako. Lakini mara nyingi vigezo vinafanana na visa hizi zote, isipokuwa kutakuwa kuna maelekezo, kuna vigezo vingine kidogo ambavyo vitaongezeka kulingana na aina ya visa. Na pia kuna ile visa ya kwenda kutibiwa ya matibabu, kama unaenda kutibiwa. Kwa hiyo yes, kwa hiyo unaweza ukaja nje ya nchi kwa namna nyingi nyingi, na kila mtu ana njia yake tofauti tofauti, na kila mtu kesi yake ni tofauti tofauti, si ndio? Yes, visa hizi zinatofautiana, umeona, na ni vigezo vinatofautiana. Kuna visa nyingine itakuhitaji uwe na pesa nyingi sana kwenye benki. Kwa mfano visa ya kuja kusoma huku, tena kama unasoma wewe mwenyewe ndio unajilipia, wanategemea akaunti yako au ya mtu ambaye anakusponsor kuja kusoma iweze kuwa na pesa nyingi. Kwa mfano kama Europe, Denmark ni nchi ambayo iko ghali, kwa hiyo nivue miwani sio? Yeah. Kwa hiyo wanategemea uweze kuwa na pesa nyingi sana kwenye account, umeona? Kwa hiyo pesa ambazo utatakiwa kuwa nazo kwenye account kwa visa ya kusoma itakuwa ni tofauti na visa labda ya tourism, umeona? Visa ya kutembea, kumtembelea familia. Na pia kama unakuja kwenye utalii, hela kwenye benki lazima iwe nyingi, umeona, kulingana na mtu ambaye anakuja kumtembelea mtu. Umeona, kwa sababu mtu anakuja kumtembelea mtu familia yako, inaonekana utaishi nao. Kwa hiyo wewe hautalipia hoteli, hautalipia labda chakula, umeona? Ya, lakini mtalii maana yake inatakiwa awe na hela nyingi kwa sababu yeye atalala kwenye hoteli, atajinunulia vyakula, atajinani, kwa hiyo hela yake wanategemea iweze kuwa nyingi. Nadhani tumeelewana, yes. Kwa hiyo ngoja tuangalie vigezo vya kwa ujumla, umeona, vya kwa ujumla vinavyojumlisha visa zote. Kigezo ni namba moja, lazima uwe na passport. Passport ni muhimu sana jamani. Kama huna passport na ungependa kuwa na passport na haujui namna kufanya ili uweze kupata passport, kuna video nitaiweka hapo kwenye comment ya namna ya kuomba passport. Utaenda kuiangalia na ndio video yangu iliyoangaliwa sana sana kwa wengi. Yeah. Kwa hiyo sasa kigezo cha kwanza lazima uwe na passport. Passport yako ni lazima isiwe inakaribia ku expire. Ehe, isiwe inakaribia ku expire. Miezi 6 kabla ya ku expire unaruhusiwa kuomba visa, but inategemea na visa ya aina gani. Kwa mfano mtu ambaye anakuja kufanya kazi work visa labda kwa miaka 2 alafu passport yake inakaribia ku expire, hautapata. Watakuwekea, lakini passport yako iki expire ujue na visa yako automatic tu ita expire. Kwa hiyo kama unakuja unatembea unapanga kutembea kwa muda wa miaka 3 miwili huku Ulaya na passport yako inakaribia ku expire, na kushauri urenew passport ndio ukaenda ukaombe visa. Umeona? Lazima uonyeshe bank statement yako. Yeah, bank statement yako ni muhimu. Umeona? A bank statement lazima uwe na pesa kuanzia miezi 3 hadi 6. Yeah, miezi 3 it's fine, lakini kama utatoa ya miezi 6 kabla pia Ni sawa, umeona? Yeah. Na hii hapa sasa wanataka uwe na pesa. Kiasi cha pesa kwenye akaunti yako inategemeana na siku ambazo utakuja kutembea huku Ulaya. Umeona? Anayekuja kutembea kwa siku 90 hela zitakazokuwa zinahitajika ni tofauti na mtu ambaye atakuja kutembea kwa siku 10 au kwa wiki 2, ni tofauti. Lakini kwa Denmark wanahitaji mtu ambaye anakuja kutembea, umeona, kutembelea familia au rafiki awe na shilingi 350 Danish krona. 350. Sasa 350 ni kama shilingi, nitapiga hesabu nitawawekea hapo. 350 nani hiyo krona moja ni sawasawa na 334 ya Tanzania. Kwa hiyo utapiga mahesabu. Umeona? Kwa hiyo kama unataka kuja kuishi hapa siku 10, utapiga mahesabu mara 10 ni shilingi ngapi? Utapata hela ambayo unatakiwa kuwa nayo kwenye account. Umeona? Lakini mtu ambaye anakuja kutalii sasa, mtu ambaye anakuja kwa lengo la tourism anahitaji hiyo krona 500 ya 500. Ya, hivyo ni vigezo namba 2.
Hello, madam.
Hi babe. Barua ya mwaliko ni muhimu sana. Inatakiwa mtu ambaye anakualika awe ni mchumba wako, mume wako au mtu ambaye amekualika kuja akuandikie barua ya mwaliko. Umeona? Ya, nitakuja kuonyesha namna ya kuandika barua ya mwaliko. Kuna nchi nyingine wana barua za mialiko online. Wewe una download tu na kujaza, huyo mhusika anayekualika ana download tu na kujaza, halafu anakutumia, unaambatanisha na dokumenti zingine. Lakini kwa nchi ambazo hazina barua za mwaliko online, maana yake yule mtu ambaye anataka kukaribisha kwake atakuandikia sasa barua ya mwaliko. Umeona? Ya, nitakuja kuonyesha, nitatengeneza video nyingine kama hujui namna ya kuandika barua ya mwaliko uweze kuiangalia. Kigezo kingine ujaze application form ya na form ya maombi ya hizi Schengen, ujaze application form. Kwa hiyo kwa mfano kama unataka kuja Denmark utaangalia application form kwenye ubalozi, umeona, uta download ile form, zipo kwa PDF au kwa Word format, umeona. Kwa hiyo utajaza pia, utaambatanisha wewe umesign. Kigezo kingine lazima uwe na passport size mbili nadhani mbili, ehe, ambazo ni yenye background nyeupe, umeona. Ehe, insurance, travel health insurance, bima ya afya ya kusafiria. Umeona, unaweza ukaenda pale Jubilee Insurance wanatoa. Kuna kampuni moja nimeisahau ambayo nilitumia, na insurance sio bei kubwa, inategemeana pia na siku ambazo unakuja kutembea. Mtu ambaye anakuja kutembea siku 90 atalipa hela kubwa kulingana na mtu ambaye anakuja kutembea siku 10. Mimi nakumbuka mara ya kwanza nilikuja kwa muda wa miezi 3 na nililipa kitu kama haikufika hata 100,000 nadhani. Yeah, nililipa hela ndogo sana. Kwa hiyo insurance pia sema nimeanza kusahau baadhi ya details, lakini nimeshafanyia video ya kuhusiana na insurance, lakini sio bei ghali. Aha. Halafu kigezo kingine uwe na, kuna nchi zingine kwa mfano kama Sweden lazima uwe na flight reservation, yani flight reservation, yani maana yake booking ya safari yako. Umeona, na hushauriwi kulipia tiketi kabla hujapata visa. Umeona, huruhusiwi kulipia tiketi kabla hujapata visa, but unaweza ukafanya reservation. Unaweza ukaenda ofisi za KLM pale KLM ukafanya reservation, ukaambia labda nataka kusafiri kuanzia muda fulani mpaka muda fulani, wakakupa ile reservation. Umeona, hiyo utapeleka. Lakini kwa Denmark hautakiwi kuonyesha hizo flight booking, hautakiwi kuonyesha hiyo flight reservation, sio muhimu. Umeona, sio muhimu, na hata usipoambatanisha huwezi kukosa visa kwa sababu hujaiweka, kwa sababu sio requirement. Lakini kwa nchi zingine za Ulaya wanahitaji sana hii kitu. Kama una kazi utaambatanisha barua ya kazi unapofanya ya kutoka kwa bosi wako kwamba anatambua unataka kusafiri either labda kwa utalii au kwa familia. Umeona, utaonyesha. Na pia ukisha usema una kazi, sasa utaambatanisha barua ya bosi, utaambatanisha mkataba wako wa kazi, umeona, alafu utaambatanisha salary slips kutoka kazini hapo. Kwa hiyo utaambatanisha vyote hivyo kama utaandika una kazi. Lakini kama utaandika hauna kazi, basi hivyo vitu ufanyeje? Huvihitaji. Yeah. Lakini kama umejiajiri, unajua unapokuwa unasema huku Ulaya unapokuwa unasema mimi nimejiajiri, wanategemea uweze kuonyesha TIN namba yako, Umeona, biashara yako na zile kopi za kuonyesha kwamba wewe unalipaga kodi. Umeona? Yes. Achana na hizi mambo ya kuwa mjasiriamali. Unakuta sisi ni wajasiriamali, hatuna TIN number, hatuna cheti cha BRELA, hatuna kitu. Ukiandika hivyo watakuomba documents nyingi na unaweza ukakosa sasa visa. Kwa hiyo kama hata umejiajiri lakini huna hizo documents, like huna ile TIN number, huna cheti labda cha BRELA, hauna pia mapato kuonyesha kwamba wewe unalipa kodi TRA, bora useme tu hauna kazi, bora useme you are unemployed, kwa sababu kila statement ambayo utaiandika pale wataomba proof. Umeona, kila statement wataomba proof. Sasa nyingine uweze kuandika cover letter, wewe mwenyewe uweze kuandika na motivation yako, na nyingine kama una documents hizi za strong tie, una kiwanja, una nyumba, umeona, unaweka, una familia, umeoa, unaweka, na yule mtu ambaye anakualika uweze kuonyesha proof kwamba wewe ni ndugu, labda ni kaka yangu huyu, uweze kuonyesha proof ni mume wangu, kama ni mke au mume, cheti cha ndoa. Lakini utafute tu proof nyingine ya kuweza kuona kwamba nyie watu mnafanyaje, mnahusiana. Na certificate ya kuzaliwa, cheti chako cha kuzaliwa, photocopy wanataka. Mume wangu amekuja. Kwa hiyo naona kama mara nyingi napenda kufanya video nikiwa mwenyewe na kama nakosa concentration, kwa sababu nimeshaianza hii video, nataka niimalize. Ananichanganya. Ah, kia Mungu. Basi bana. Kwanza kitu kingine sasa, uonyeshe pia kama una properties, kama una vitu kama ardhi, labda una nyumba, una hisa benki, yani kitu chako ambacho chochote ni asset. Sasa utapiga photocopy utawapelekea hii na kufanya kwamba wewe uaminishe kwamba una mizizi mikubwa kwenye nchi yako na kwamba unakuja tu labda Ulaya kutembea, kutibiwa, kusoma, kufanya kazi, lakini nitarudi nchini kwangu. Umeona? Kwa hiyo sasa unatakiwa uwa convince. Umeona? Na pia kama umeolewa, unaonyesha cheti chako cha ndoa kwamba umeoa au umeolewa. Umeona? Yes. Hivyo ni vitu ambavyo vitakufanya uaminike, wa kuamini kwamba wewe utarudi na hautazamia. Kama hauna vitu vingi, kuna watu wengine hawana properties kabisa lakini wanapata. Umeona? Lakini kuna mwingine anakosa kwa sababu anakuwa hajaonyesha nia ya kurudi kwenye nchi yake kwa sababu hana kitu. Yaani huna cha kupoteza. Kwa hiyo ndio maana huwaga nawashauri watu kama una mpango wa kuja kusafiri hata miaka 5 mbele, miaka 3, miaka 2, anza kujipanga kidogo kidogo. Nunua hata kiwanja huko Tandahimba. Hizi zitakusaidia kuwaaminisha wale kwamba wewe unakuja Ulaya kutembea, lakini utafanyaje? Utarudi. Nadhani tumeelewana. Yes. Okay, kwa hiyo sasa kama unakuja kwa ajili ya utalii, utaonyesha hotel reservation, yani booking ya hoteli utakayofikia. Umeona? Mhm. Nimeshawahi kufanya nani video ya kuonyesha jinsi gani ya kuandika cover letter. Cover letter ni wewe mwenyewe sasa unajitambulisha. Kwa mfano unaandika anwani yako na anwani ya embassy kwamba mimi naitwa Witness Joram, napanga kwenda kusafiri labda Denmark kutokea mwezi huu mpaka mwezi huu. Mimi labda nafanya kazi, mshahara wangu kwa mwezi ni shilingi fulani na nategemea kurudi. Nimeambatanisha vitu hivi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kusapoti application yangu, umeona. Kwa hiyo hiyo pia ni kitu cha muhimu nimekielezea. Kwa hiyo hata kama unakuja huku kusoma, unakuja kufanya kazi, unakuja kutembea, unakuja kwa utalii, lazima uandike pia nini, hiyo inaitwa cover letter, barua ya maombi. Yeah. Na pia kama unakuja kwa ajili ya business like kutembea, labda umealikwa kwenye conference yoyote, utaonyesha barua ile ya kutoka kwenye conference wakikualika wewe. Umeona? Ehe. Kama unakuja kwenye matibabu, utaonyesha hospitali ambayo itakuja kupokea vipimo vyako. Umeona? Kwa hiyo inategemeana na aina ya visa ambayo unaomba, na pia kama wewe ni mwanafunzi, maana yake vigezo vyote hivyo unatakiwa uwe navyo, halafu pia unatakiwa uonyeshe barua ya admission kutoka chuo husika unachoenda. Kama ni kazi pia unatakiwa uonye, umepewa kazi huku Ulaya, unatakiwa uonyeshe barua contract yako. Umeona, contract yako, sehemu ambayo utaishi, maana hiyo contract inakuwa na sehemu ambayo utaishi, mshahara ni shilingi ngapi, umeona, unatumia contract. Kwa hiyo natumaini tumeelewana. Hivyo ndio vigezo sasa, hivyo ndio vigezo vya wewe vya kuomba visa. Ukishakuwa na hivyo vigezo, hakikisha unakuwa na hivyo vigezo vyote. Ukishakuwa na hivyo vigezo, you are good to go. Na pia sasa, kama unakuja kwa ajili ya kutembea, kumtembelea familia au mume wako, utaonyesha pia na picha, like picha zenu mkiwa pamoja, huyu ni ili kujua kwamba huyu ni ndugu yangu, umeona, huyu ni kaka yangu, huyu ni mama yangu. Unaweza ukaambatanisha picha ambazo mko pamoja ili kusupport Application kwamba nyie. Kitu kingine sasa, kuna mtu aliniuliza vipi kuhusiana VFS. Kwanza kabisa tuongelee VFS. VFS ni kampuni ya kimataifa ambayo yenyewe inafanya michakato ya kukusanya documents za visa. Wao VFS hawakupi visa. Wenyewe wanachokufanya wanakusanya dokumenti zako wanazipeleka ubalozi. Yaani VFS ni kama vile dalali, yaani dalali anakusanya document anazipeleka kwenye ubalozi. Si, ni tofauti na visa ya Marekani. Visa ya Marekani unafanya mwenyewe, yani wewe mwenyewe unatoka unaenda kwenye ubalozi wa Marekani au Germany, unatoka unaenda kwenye ubalozi wa Germany unapeleka dokumenti zako. Lakini kwa nchi kama ya Denmark, nakumbuka Netherlands ambao ni Holland, Belgium kitu kama hicho, yes, Belgium, Norway, yeah, Norway pia, mm-hmm. Yes, na Iceland. Yeah, nakumbuka hizo ndio nchi ambazo na Finland, yeah, na Finland. Hizo ndio nchi ambazo unapeleka dokumenti zako VFS. Umeona? Kwa hiyo hizo dokumenti zako nilizozitaja hizo dokumenti zote ukimaliza sasa unazikusanya, unazipeleka VFS. VFS kwa Tanzania ipo Posta Maktaba Square, ghorofa ya tatu. Ghorofa ya tatu au ya nne ya Posta Maktaba Square. Unaenda waga ni Jumatatu na Alhamisi. Guys, nimeweza kusahau information nyingine but kwenye video zangu nyingine nimeshawahi kuielezea hii. Mm-hmm. Kwa hiyo utaangalia Google pale VFS Dar es Salaam watakuletea na siku za opening hours. But yeah, hivyo ndio unaenda unazikusanya zile dokumenti zako, unawapatia, watachukua vidole, biometrics, umeona? Watakupatia namba, lakini pia unawalipa kwa sababu kwa mfano kama watu wanao process visa ya Denmark ni Kenya, kwa hiyo kuna shipping cost kupeleka Kenya, kwa hiyo unalipa kama 60,000, kama sio 40,000 ni 60,000, kama sio 40,000 ni 60,000 unawalipa. Ukishawalipa sasa watakurudia. Ukishawalipa sasa wanakupatia risiti wenyewe watazipeleka huko embassy, umeona? Wakishazipeleka embassy wiki 3 au mwezi mmoja, zikirudi watakuandikia ujumbe au watakupigia simu kwamba pasipoti yako iko tayari kwa ajili ya kuchukua. Kwa hiyo wenyewe hawajui kama umepata visa au hujapata, yaani wenyewe hawaamui visa. Wanaoamua visa ni ubalozi. Wenyewe tu kazi yao ni kupeleka na kuchukua na kukupigia simu na kukupa, ambapo pia unalipa hapo ni kama 40,000 au 60,000. Yes, iko Maktaba Square Posta, ghorofa ya tatu. Yeah. Kwa hiyo so thank you so much for watching this video. Natumaini nimekupatia mwanga. Details zingine nimeanza kuzisikia. Yeah, thank you so much for watching this video and I hope to see you next time. Ciao. Naweza kuwapa mabusu.